الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 1 ya Dhulqaada mwaka 1446, sawa na tarehe 29 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 miladia. Tunaendelea na Alqawaid Almuthla fi sifati Llahi ta'ala wa asma'ihi alhusna. La tusoma aya hii ya Allah: قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. Tusoma aya hizi. Kabla aya hizi kuna wa amma lazimu min qawli ahadin siwa qawli llahi wa rasulihi falahu thalathu halat. Allazim, yenye kulazimu katika kauli ya yoyote yasiyokuwa maneno ya Allah na mtume wake, ina hali tatu. Alula an yudhkara lilqaili wa yaltazima bihi, ni kutajiwa kwa mwenye kusema na kulazimiana na hilo. Mithla an yaqula man yanfi sifati alfi'liya liman yuthbituha, mfano wa kusema anayekanusha sifa za Allah za vitendo, anayemwambia mwenye kuzithibitisha sifa hizo kwamba yalzamu min ithbatika sifati alfi'liyati lillahi azza wa jalla an yakuna min af'alihi ma huwa hadith, inalazimu kwa kuthibitisha kwako sifa za vitendo za Allah azza wa jalla, italazimu kuwa katika vitendo vyake kuna ambavyo ni hadith, vimezuka. Fayaqulu almuthbitu na'am, atasema mwenye kuthibitisha sifa za Allah ndiyo, wa ana altazimu bidhalik, mimi nalazimiana na hilo. Fa inna Allah ta'ala lam yazal wala yazalu fa'alan lima yurid, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea na hachikuwa mwenye kufanya anayoyataka. Qala fallazimu min ghairi qawli llahi ta'ala wa rasulihi la yakhlu min thalathati ahwal. Allazim, kilicholazim katika isiyokuwa maneno ya Allah na mtume wake haiepukani na hizo hali tatu. Hali ya kwanza ni kutajiwa lilqail, mwenye kusema, wayaltazima bihi. Faidha qila lilqail, akiambiwa msemaji, yalzamu ala qaulika kadha wa kadha, inalazimu kwa kauli yako kadha wa kadha. Faqala falyakun, na iwe hivyo, ana altazimu bihadha, mimi nalazimiana na hili. Yakunu qawluhu qawlan lahu fayakunu qawlan billazimi walmalzum. Mfano wake an yaqula man yanfi, nasoma sharhi, an yaqula man yanfi sifati alfi'liya, mtu anayekanusha sifa za Allah za vitendo anamwambia anayethibitisha sifa hizo, walladhina yuthbituna as-sifati alfi'liya humu salaf, wanaothibitisha sifa za vitendo vya Allah ni salaf ahlus sunna wal jamaa. Walladhina yunkirunaha, na wanaokanusha sifa hizo za vitendo za Allah, humul mu'tazila wal ash'ariyya wa nahwuhum. Fayunkiruna qiyama al-af'ali al-ikhtiyariyya billahi azza wa jalla, hawa wanapinga kusimama vitendo vya khiari kwa Allah azza wa jalla. Fayalzamu min ithbati sifati al-fi'liyya lillahi azza wa jalla an yakuna min af'alihi ma huwa hadith, inalazimu kwa kuthibitisha sifa hizo za vitendo za Allah azza wa jalla kuwa katika vitendo vyake kuna ambavyo vimezuka. Faidha qala almuthbit, anayethibitisha sifa za Allah akisema la yalzam, hailazimu hilo, qulna lahu, tunamwambia bayin wajha adami almulazama, weka wazi njia ya kutolazimisha hilo. Wa in qala yalzam, akisema inalazimu, Wa ana altazimu bidhalika wa uthbituhu, na mimi nalazimiana na hilo na ninalithibitisha. Qulna la ba'sa, tunamwambia sio vibaya. Anta al'ana altazamta amran nara annahu ghairu sahih, wewe sasa umejilazimisha jambo ambalo sio sahihi. Wa anta tara annahu sahih, na wewe unaona ni sahihi. Hii tumesoma hii, sawa, tumesoma hii. Qala wala nafada liaqwalihi wa af'alihi, hakuna kumalizika maneno ya Allah na vitendo vyake. Maneno ya Allah na vitendo vyake hayamaliziki. Qala lianna aqwalahu azza wa jalla maqrunatun biijadi shay, sababu maneno ya Allah azza wa jalla ni yenye kukutanizwa na kuumba vitu. Liqaulihi ta'ala innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fala budda min qawlin likulli fi'lin yaf'aluhu Allahu, lazima kuna kauli ya kile kitendo anachokitenda Allah. Idh innal kauna la yataharraku illa biiradati Allahi azza wa jalla, dunia haiwezi ikataharak isipokuwa kwa kutaka kwa Allah azza wa jalla, wa biqauli Allahi azza wa jalla, na kwa maneno ya Allah azza wa jalla. Qala wa ala hadha fayalzamu an yakuna Allahu ta'ala yatakallamu bikalamin la yanfadu. Hii inalazimu kuwa Allah azza wa jalla anazungumza maneno yasiyomalizika, lianna af'alahu la tanfadu, kwa sababu vitendo vyake havimaliziki. Fakadhalika aqwalu. Famathalan idha arada khalqa aljanin fala budda an yatakallam, akitaka kuumba mtoto tumboni lazima aseme. Wa idha arada ayya shay'in yakunu qala lahu kun fayakun, akitaka jambo lolote liwe husema kun fayakun, na kuwa hilo jambo. Wa hadha yaqtadi anna jami'a almaf'ulati fi samawati wa fil ardi kulluha thabatat bilqawl. Hii inataka kuwa vitu vyote vyenye kufanywa na Allah subhanahu wa ta'ala vilivyo mbinguni na ardhini vyote vimethubutu kwa neno lake kun, liannaha thabatat bil irada, sababu vimethubutu hivyo kwa kutaka kwa Allah. Wa huwa subhanahu wa ta'ala idha arada shay'an la budda an ya'murahu yaqulu lahu kun fayakun. Allah akitaka jambo lazima aliamrishe na kuliambia kun fayakun, linakuwa hilo jambo. Kama qala ta'ala, qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bimithlihi madada. Wa qala ta'ala, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur ma nafidat kalimatullah inna Allaha azizun hakim. Qala law jumi'at jami'u al-ashjar allati fil ardi, law ingekusanywa miti yote iliyoko duniani, waju'ilat aqlaman, ikajaliwa miti hiyo ni kalamu, wa utiya bilbihari saba, zikaletwa bahari saba, litakuna midadan, ili iwe ni msaada wa bahari hii iliyopo, ma nafidat kalimatullah, maneno ya Allah yasingemalizika, wala takassaratil aqlamu, kalamu hizo zingevunjika, wa hiya jamiul ashjar, miti yote, wanafidatil biharu sab'a, bahari saba zote zingemalizika. Idhan maana alaya law jumi'at ashjaru dunya kulluha, lau ingekusanywa miti ya duniani yote, wajuilat aqlaman, ikafanywa miti hiyo ni kalamu, wa utiya bilbahri, ikaletwa bahari, wayamudduhu sab'atu abhur, ikasaidiwa na bahari nyingine saba, wa kutibat biha kalimatullah, halafu yakaandikwa kwa bahari hizo na miti hiyo maneno ya Allah, ma nafidat, yasingemalizika.
Thumma qala fi almatni wa huduthu ahadi fi'lihi ta'ala. Mmeiona hiyo? Ipo kwenu fi almatni? Wa huduthu ahadi fi'lihi ta'ala, hamkallah, la yastalzimu naqsan fi haqqihi. Wa huduthu ahadi fi'lihi ta'ala la yastalzimu naqsan fi haqqihi, kuzuka kitu kimoja kimoja cha vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala, hii hailazimu upungufu katika haki yake Allah. Kutokea ahadi fi'lihi, kitu kimoja kimoja katika vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, hii la yastalzimu naqsan fi haqqihi, hailazimu upungufu katika haki yake. Yaqulu Sheikh fi sharhi, na'am wallahi la yastalzimu. Ara'aita ar-rajula al-mashlula alladhi la yataharraku والرجل السليم الذي يتحرك بقوة ونشاط. Unamuonaje mtu ambaye ni mashlul, amepooza, ambaye la yataharaku, hatingishiki, na mtu mwingine amesalimika, yataharaku biquwa, anatingishika kwa kuwa na nashat na uchangamfu. Tajidu anna thaniya akmal wala shaka, huyu wa pili ni mkamilifu sana, hakuna shaka. Fahuduthu ahadi al-af'ali lillahi azza wa jalla la yastalzimu naqsan bal huwa fil haqiqati kamal. Kwa hiyo kutokea kitu kimoja kimoja katika vitendo vya Allah azza wa jalla, hili halilazimu upungufu, bal huwa fil haqiqati kamal, bali hilo katika uhalisia ni ukamilifu. Lianna kaunahu yaf'alu ma yuridu mata shaa la shakka anna hadha kamal, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anafanya anayotaka popote anavyotaka, hakuna shaka kwamba huo ni ukamilifu. Falladhi yaqulu inna Allaha la yaf'alu wala tahduthu af'aluhu ma'nahu attala Allah ta'ala an kamalihi, anayesema kwamba Allah hafanyi kitu na havitokei vitendo vyake, maana yake ni kwamba amekanusha ukamilifu wa Allah. Mwanielewa? Idhan wa huduthu ahadi fi'lihi ta'ala la yastalzimu naqsan fi haqqihi, hii hailazimu upungufu katika haki yake. Yaqulu Sheikh fi sharhi mas'ala, ba'dhum yaqulu inna Allah ta'ala laysa lahu kalamun wala fi'lun hadith لأن الله سبحانه وتعالى كتب مقادير الخلق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. Wasema Allah hana maneno, hana kitendo chochote kinachotokea. Allah ameshaandika makadirio ya viumbe vyake kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000, tayari ameshakadiria. Fadalla ala anna hadhihi almaktubat, kwa hiyo hii inafahamisha kwamba hivi vilivyokadiriwa min alaqwali wal af'al kana maqdiyan biha min qablu, vilikuwa tayari vimehukumiwa huko nyuma. Fallahu subhanahu wa ta'ala la yuhdithu fi'lan jadidan wala qawlan jadidan. Wasema kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hazushi vitendo vipya wala kauli mpya. Wama yahduthu, vinavyotokea, fa innahu tawkidu ma katabahu ta'ala min qablu, ni kukokoteza na kusisitiza yale aliyoyakadiria Allah huko nyuma. Wa alayhi, na kwa hili, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala laysa lahu fi'lun wala qawlun hadith. Yaqulu Sheikh, aljawabu naqulu inna kitabatahu subhanahu iyaha min qablu haditha, hiyo kuandika kwake Allah subhanahu wa ta'ala huko nyuma ni haditha, imezuka. Fa idha qalu innaha qadimatun azaliya, wakisema hapana, kitaba hiyo ni kadima, ni ya zamani, ni ya azal. Naqulu laysat azaliya fahiya qabla khalqi samawati wal ardi bi 50,000 sana, hiyo ni kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Fahiya hadithatun bila shakka, kwa hiyo hiyo imezuka pia, hapana shaka.
Lianna ma sabaqa alhaditha bizamanin fahuwa hadith, iliyotangulia kilichozuka kwa muda fulani hicho nacho kimezuka. Wala mania min anna Allaha yaktubu ma arada thumma yatakallamu bihi inda iradati thaniya, hakuna kizuizi kwamba Allah anaandika anachokitaka kisha anakizungumza, akitaka mara ya pili anakizungumza. Lianna iradata Allahi azza wa jalla naw'an, iradatun sabiqatun azaliyatun fi nafsihi wa iradatun muqarinatun lilfi'li. Kuna irada kutaka kulikotangulia kwa azal fi nafsihi, katika nafsi yake, na kuna kutaka kuliko kutanishwa na kitendo, anataka na anafanya kitendo kile. Yaqulu Sheikh, anta alana indama tuqaddiru annaka ba'da salati al-isha satatanawalu at-ta'ama, hadha irada. Wewe hivi sasa unapokadiria kwamba baada ya kula ya kusali salatu al-isha utakula chakula, hiyo inaitwa irada. Wa indama yuqaddamu laka at-ta'amu litatanawalahu yakunu laka iradatun thaniya, kinapowekwa chakula ili ule, hii sasa inakuwa ni irada ya pili. Wa hiya iradatul fi'li al-muqarina, ni kule kutaka kunakokutana na kitendo kile chakula. Fala mani'a anna Allah azza wa jalla arada fil azal ma arada, wa inda wuqu'i ash-shay'i al-muradi yakunu lahu iradatul fi'li al-muqarina. Kwa hiyo hakuna kizuizi kwamba Allah alitaka huko azal anayoyataka, halafu anapotaka kutokea lile jambo alilokusudia, yakunu lahu iradatul fi'li almuqarina, inakuwa inakutaka kwenye kukutana na hicho kitendo anachokitaka kuifanya. Mpo? Alhalu thaniya an yudhkara lahu wa yamnaa at-talazuma bainahu wa baina qawlihi. Hali ya pili, hali ya kwanza tumeisoma huko nyuma. Hali ya kwanza an yudhkara lilqaili wa yaltazima bihi. Alhalu thaniya an yudhkara lahu wa yamnaa at-talazuma bainahu wa baina qawlihi, ni kutajiwa hilo lazim, wa yamnaa at-talazuma bainahu wa baina qawlihi, na kukataa kulazimiana baina yake na baina ya kauli yake. Mithla an yaqula an-nafi lisifati liman yuthbituha, mfano wake ni kusema mwenye kukanusha sifa za Allah anamwambia mwenye kuthibitisha sifa hizo, yalzamu min ithbatika an yakuna Allahu ta'ala mushabihan lilkhalqi fi sifatihi. Anamwambia hivyo, italazimu kwa kuthibitisha kwako sifa za Allah, italazimu kuwa Allah azza wa jalla ni mwenye kufanana na viumbe vyake katika sifa zake. Ukisema Allah anaona, umemfananisha na viumbe vyake vinavyoona. Ukisema Allah anasikia, umemfananisha na viumbe vyake vinavyosikia. Fayaqulu almuthbitu, anasema mwenye kuthibitisha sifa, la yalzamu dhalik, hilo halilazimu kwamba kuthibitisha sifa za Allah inalazimu kwamba sifa hizo zimefanana na sifa za viumbe vyake. La yalzamu dhalik, hilo halilazimu hivyo. Lianna sifati alkhaliqi mudafatun ilayhi, kwa sababu sifa za muumbaji zinanasibishiwa yeye muumbaji. Lam tudhkar mutlaqatan hatta yumkina ma alzamta bihi, sifa hizo hazikutajwa kwa kuachiliwa mpaka iwezekane hivyo unavyolazimisha kuwa zinafanana na viumbe vyake. Wa ala hadha fatakunu mukhtasatan bihi laiqatan bihi, kwa hii inakuwa sifa zake ni zenye kuhusika naye, ni zenye kufanana naye yeye Allah peke yake, hazifanani na viumbe vyake. Kuthibitisha sifa za Allah hailazimu kwamba sifa hizo zinafanana na sifa za viumbe vyake, hapana. Sifa za Allah zinahusiana na yeye, zinafanana na yeye. Kusikia kwa Allah si kama kusikia kwa viumbe vyake, Kuona kwa Allah si kama kuona kwa viumbe vyake, ni kuona kunakofanana na utukufu wake Allah azza wa jalla. Kama annaka ayuha nafi lisifati tuthbitu lillahi ta'ala dhatan, kama wewe unayekanusha sifa za Allah unamthibitishia Allah dhati, kwamba Allah ana dhati. Watamnau an yakuna mushabihan lilkhalqi fi dhatihi, na unakataa kuwa Allah ni mwenye kufanana na viumbe vyake katika dhati yake. Hawa wanaokanusha sifa za Allah wanamthibitishia Allah kwamba ana dhati, wanathibitisha hilo. Sasa kama unavyokataa kuthibitisha sifa za Allah, mbona unathibitisha sifa ya dhati? Fa ayu farqin baina dhati wa sifati, iko wapi farqa baina ya dhati ya Allah na sifa zake? Mmoja katika Ashaira anasema nusammi llaha shay'an la kalashya wa dhatan an jihati sitti khalihi. Nusammi llaha shay'an, tunamuita Allah ni kitu, la kalashya, lakini si kama vitu vingine. Unaona, Allah ni kitu lakini si kama vitu vingine, ndio sifa zake zilivyo, kwamba anasikia lakini si kama kusikia kwa viumbe vyake vyote. Allah anaona si kama kuona kwa viumbe vyake vyote. Kisha anasema wadhatan, tunamuita Allah ni dhati. Wanathibitisha hivyo Ashaira. Sasa kama mnavyothibitia Allah ni dhati, lakini dhati yake haijafanana na dhati ya viumbe vyake vyovyote. Fa ayu farqin baina dhati wasifati, kuna farqa gani baina ya dhati na sifati na sifa za Allah? Umeelewa hapo? Qala wa hukmu lazimi fi hataini alhalaini dhahirun, hukmu ya lazim katika hizi hali mbili iko wazi. Qala wajhu dhuhur annahu fi alula iltazama bihi wa fi thaniya nafahu, katika ile ya kwanza amelilazimisha nayo na hii ya pili ameikataa, ameikanusha. Wasema maulama, alkalamu fi sifat far'un anil kalami fi dhat, adhatu asl wasifatu far'a. Kwa kama mnavyothibitisha dhati ya Allah ambayo dhati yake haikufanana na dhati za viumbe vyake, mnatakiwa mthibitishe sifa zake Allah ambazo hazijafanana na viumbe vyake. Alkalamu fi sifat far'un anil kalami fi dhat. Alhalu thalitha an yakuna allazimu maskutan anhu, ni kuwa hicho chenye kulazimu ni chenye kunyamaziwa. Fala yudhkaru biltizamin wala man'in, hakitajwi biltizamin, kwa kujilazimisha, wala man'in, wala kwa kukataa. Fahukmuhu fi hadhihi alhal alla yunsaba ila alqa'il, hukumu yake kwa hali hii ni isinasibishwe kwa msemaji, liannahu yuhtamalu law dhukira lahu an yaltazima bihi au an yamna'a at-talazum wa yuhtamala law dhukira lahu fatabayyana lahu luzumuhu au butlanuhu an yarji'a an qawlihi lianna fasada al-lazim yadullu ala fasadi al-malzum. Asema liannahu yuhtamalu, inawezekana, lau dhukira lahu an yaltazima bihi, lau angetajiwa alazimiane na hiyo lazim, au yamna talazum, au akatae kulazimiana. Wa yuhtamalu lau dhukira lahu fatabayyana lahu luzumuhu au butlanu, na inawezekana lau akitajiwa ikambainikia kulazimu kwake au kubatilika kwake, itawezekana an yarjia an qawlihi, awache kauli yake, lianna fasada lazim yadullu ala fasadi almalzum, kufisidika chenye kulazimu hii inafahamisha ufisadi wa hicho kinacholazimishwa. Waliurudi hadhaini lihtimalaini la yumkinu alhukmu bi anna lazima alqawli qawlun, Kwa kuja hizi hali mbili, la yumkinu alhukmu, haiwezekani kuhukumu, bi anna lazima alqawli qawlun, kinacholazimi kauli pia ni qaul. Yaqulu fi sharhi idha kana allazimu maskutan anhu, yani lam yudhkar lilqaili fayaltazimu bihi, msemaji hakutajiwa hiyo lazim akajilazimisha nayo. Walam yudhkar lahu fayamna at-talazum, na hajatajiwa akakataa kulazimiana nayo. Fahal yakunu hadha allazimu qawlan lilqaili au la, je, inakuwa hii lazim ni kauli ya msemaji au si kauli yake? Aljawabu la yakunu qawlan lahu, haiwi hii ni kauli yake. Liannahu yuhtamalu annahu law dhukira lahu hadha allazim laltazama bihi, wa idha iltazama bihi sara qawlan lahu. ولورود هذين الاحتمالين لا يمكن الحكم بأن لازم القول قوله. قال فإن قيل إذا كان هذا اللازم لازما من قوله لازم أن يكون قولا له، لأن ذلك هو الأصل لا سيما مع قرب التلازم. Akiambiwa hii yenye kulazimu ni lazima ya kauli yake, italazim kuwa ni kauli yake, sababu hiyo ndiyo asli, hasa hasa pamoja na kuwa karibu ili kulazimiana. Qulna hadha madfu'un bi anna al-insana bashar, hili linakataliwa linazuiwa, sababu mtu ni bashar, walahu halatun nafsiyya wa kharijiyya tujibu adh-dhuhula 'anil lazim. Mwanadamu ana hali za kinafsi na hali za nje zinazowajibisha kughafilika na hilo lazim. Faqad yaghfulu, mwanadamu anaghafilika, au yashu, au anasahau, au yanghaliku fikruhu, au fikra zake zinashikana, au yaqula alqawla fi madhayiq almunadharat min ghairi tafkirin fi lawazimihi. Mwanadamu anaweza akasema maneno katika dhiki ya munadharat, mujadala, bila kufikiria fi lawazimihi, katika yenye kulazimu maneno yake hayo, wa nahwu dhalika, na mfano hayo. Kisha huko anasema walidhalika yanbaghi lilinsan alla yukhalifa aljumhura illa idha alima anna qawlahum laysa bisawab, haitakikani kwa mtu kutowa khalif jumhur, kundi la maulama, isipokuwa akijua kwamba kauli yao sio sawa. Lianna alghaliba anna alhaqa ma'a aljumhur, sana ni kwamba haki iko pamoja na jumhur, kundi kubwa la maulama. Kadhalik idha waradat ahadithu sahiha kaljibali tu'tabaru usulan fi qawaidi alislam, zikija hadithi sahihi kama majabali huzingatiwa ni asli, ni misingi katika qawaid za Uislamu. Hadithi sahihi zinazingatiwa ni usul fi qawaidi alislam, ni misingi ya Uislamu. Fa innahu la yu'dalu anha ila ahaditha ahadiyya, haziwachi hadithi hizo sahihi zikafuatwa ahadith ahad, kad takunu shadha inda taammuli fiha, hadithi ahad huenda zikawa ni shadh ukizifikiria, hatta yatabayana anna hadhihi alahaditha alahadiyya sahihatun la budda min alqawli biha, mpaka ibainike kwamba hadithi hizi ahad ni sahiha, lazima alqawli biha, kuzisema na kuzifuata. Lianna mukhalafata alusul allati tu'tabaru qawaid alislam amrun adhimun, kukhalif misingi ambayo inazingatiwa ndiyo misingi ya Uislamu ni jambo kubwa. La yanbaghi lilinsani an yafidha anhu illa idha tayaqan, haitakikani kwa mtu kutoka katika kiasi isipokuwa akiwa na uhakika. Khulasatul bahthi annana la nansubu lazima alqawli lilqaili illa idha iltazama bihi, hadha huwa aladl. Ufupi wa bahthi hii ni kwamba sisi hatulazimishi lazima ya maneno kwa msemaji isipokuwa yeye akijilazimisha na kauli hiyo aliyoisema. Hii ndiyo uadilifu.
Lakin lana an naqula inna hadha alqawla yalzamu minhu kadha wa kadha fahuwa fasid, kauli yake hiyo ina lazim mambo kadha wa kadha, kwa hiyo kauli hiyo ni fasid. Walakin la naqulu inna hadha lazima huwa qawlu fulan, hatusemi lazimu hii ni kauli ya fulan. والمهم أن هذا البحث مهم جدا وفيه العدالة في الحكم على الناس. ثم قال الشيخ: واعلم أن هذا الباب وهو باب الأسماء والصفات من الناس من ينكر أن يكون الله تعالى موصوفا بأي صفة. Kuna katika watu wanaopinga kuwa Allah mtukufu ni mwenye kusifika kwa sifa yoyote, wanapinga sifa za Allah. Wayuthbituna al-asma, wanathibitisha majina yake. Wa minhum man yunkiru anna Allah mawsufun bi ayi sifa wa musamman bi ayi ismin, na kuna katika watu wanaopinga kwamba Allah ni mwenye kusifiwa kwa sifa yoyote na mwenye kuitwa kwa jina lolote, yani hana sifa wala majina. Hatta al-asma'u la yuqirruna biha, mpaka majina ya Allah pia hawayaamini, hawayakubali. Liannahum yaqulun law annana athbatna lillahi asma'an wujudiyya lazima min dhalika an yakuna mushabihan lilmawjudat. Wanasema hivyo, lau tungethibitisha majina haya yanayopatikana, hilo lingelazimu kuwa majina hayo kuwa Allah pia anafanana na vitu vilivyopo vina majina. Wao wanaangalia akili zao, Wao wanategemea akili. Tukimthibitishia Allah majina, mbona na viumbe vyake pia vina majina, itakuwa Allah amefanana na viumbe vyake. Wanaangalia akili zao, hawaangalii nusus. Yuqaddimuna al-aqla ala an-naqli, wanatanguliza akili kuliko nukuu za nusus za Qur'ani na Sunna. Anasema Sheikh, faqala ahlu sunna wal jamaa, wakiwajibu hawa, wayalzamu min qawlikum aidan an yakuna mushabihan lilma'dumat. Asema hiyo kauli yenu italazimu kuwa Allah ni mwenye kufanana na vitu visivyopo. Lianna nafya alwujudi yastalzimu aladam, kukanusha kupatikana au kukanusha uwepo wa sifa hii ina lazim kukosekana kwa Allah. Fa inkarukum lilwujudi maanahu ithbatu aladam fatushabbihunahu bilma'dumat, kukanusha kwenu uwepo wa majina na sifa za Allah maana yake mnathibitisha kukosekana kwa Allah, kwa mnamfananisha na vitu ambavyo havipo. Mkisema kwamba Allah hana majina hana sifa, basi hayupo, mnamfananisha vitu ambavyo havipo. Vitu ambavyo havipo ndo havina majina wala havina sifa. Watashbihuhu bilma'dumi anqasu min tashbihihi bilmawjudi, kumfananisha Allah na vitu ambavyo havipo ni upungufu zaidi kuliko kumfananisha na vitu ambavyo vipo. Ala fardhi an yakuna ithbatu alwujudi tashbiha, hii ni kukadiria kuwa kuthibitisha uwepo wa Allah ni kufananisha na viumbe vyake. Fadhahaba ghulatuhum waqalu idhan namfi anhu alwujuda waladam. Wale ghulat waliopetuka mpaka sasa wakasema basi tunamkanushia kuwepo na kutokuwepo. Fanaqulu laysa bisami'in wala asam, majamia tunasema basi hasikii wala sikiziwi. Hasikii na sikiziwi, haoni na sikipofu, wala hayyin wala mait, hayuko hai wala hakufa. Fanamfi anhu hadha wa hadha, kwa tunamkanushia hili na hili. Faqala ahlusunna wal jamaa, ma taquluna fil wujud, nasema nini katika uwepo wa Allah? Qalu naqulu la wujuda wala ma'duma. Haya, la mawjuda wala ma'dum, si mwenye kuwepo wala si mwenye kukosekana, hayupo, unaelewa? La mawjuda wala ma'dum, wala hakosekani.
Qalu idhan shabbahtumuhu bilmumtani'at, kwa nyinyi mfanisha Allah na vitu ambavyo vinazuilikana. Liannahu yamtani'u an yakuna shay'u la mawjudan wala ma'duma, hiyo haiwezekani kwamba kitu hakipo na hakikosekani. Walhasilu, Sheikh anasema walhasil an naqul inna haulai alladhina qalu innahu yalzamu min kadha kadha wa kadha wa awghalu fi hadha allazim wa wasalu ila haddin wasafu Allah ta'ala fihi bil ashyai almumtani'a. Hawa wanaosema kwamba italazim nyinyi mkithibitisha sifa za Allah mnamfananisha na viumbe vyake, hawa wamefikia kwenye hadi ya kumsifu Allah kwa vitu ambavyo mumtania, vitu visivyowezekana. Fatariqu sahihu fi babi asma'i llahi wa sifatihi ma alayhi ahlu sunna wal jamaa, njia sahihi katika mlango huu wa majina ya Allah na sifa zake ni njia walionayo ahlu sunna wal jamaa. Tariquhum annahu la ikhtilafa bainahum, njia yao hakuna ikhtilafu baina yao. Amma tariqu ahlil bid'a fakulluhu ikhtilaf, njia ya ahlul bid'a yote ina ikhtilaf. Faljahmiya firaq warafidha firaq walash'ariyya firaq wa hakadha. Watu wa bid'a wametofautiana, ahlus sunna watu wamewafikiana kwa jambo moja, lakini ahlul bid'a wametofautiana itikadi zao. Jahmiya wana vikundi vingi, Mashia wana vikundi vingi, Ash'ariyya wana vikundi vingi, wa hakadha, vyote vinatofautiana. Bali rajulu minhum yatanaqadhu fi nafsihi, bali mtu katika wao yeye mwenyewe anapingana katika nafsi yake. Yuallifu alkitaba ويقول وهذا ممتنع على الله، ثم يؤلف كتابا آخر ويقول وهذا واجب لله. Huyo huyo mmoja anatunga kitabu na kusema hili haliwezekani kwa Allah, kisha anatunga kitabu kingine anasema hadha wajibu lillah, hili ni wajibu kwa Allah. Wala shakka anna hadha mimma yadullu ala sihhati madhhabi ahli sunna wal jamaa. Hakuna shaka kwamba hili ni katika unaofahamisha usahihi wa madhehebu ya ahli sunna wal jamaa. Ndio maana wameitwa ahli sunna wal jamaa kwa sababu wanawafikiana katika itikadi yao, katika manhaji yao. Lakini ahlul bid'a wameitwa ahlul bid'a wal furqa, watu wa bid'a na kufarikiana, kwa sababu itikadi zao hawakuwafikiana katika itikadi zao. Kila kikundi cha bid'a kina itikadi yake, lakini ahlus sunna hakuna ikhtilafu katika mambo ya aqida kabisa. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.